Na nini sasa, yani kwa nini ilipelekea kupelea? Kwa mfano au nguvu za wananchi hazikuwa?
Hapana, nguvu za wananchi zimefanya kazi sana, na hizo nadhani ndo zimepunguza ile gap.
Gap.
Lakini kilichopelekea fedha iweze kupelea nadhani ni material, upandaji wa material, kwa sababu wakati wanaandaa BOQ material yalikuwa bado yako chini.
Okay. Kwa hiyo sasa na kama maanake mkataba ulikuwa umeisha na haijakamilika, kwa hiyo halmashauri maanake wameandika andiko jingine ili waletewe fedha.
Wameandika andiko la ombi maalum ili kupata fedha ya kumalizia.
Ombi maalum. Na limekubaliwa halijakubaliwa?
Bado halijakubaliwa sababu ni katika kipindi hichi cha bajeti.
Na makisio ni muda gani? Nice.
Nipo.
Hebu niambie, yamekuwepo pia malalamiko sana kwa ninyi wahudumu wa afya kwa wagonjwa kwamba wanapokuja wakati mwingine hamwajali, kauli sio nzuri, ni kama vile mnawanyanyasa. Hebu niambie hali ikoje?
Kwa kweli huduma mbona tunatoa. Huduma tunatoa kama kawaida. Labda inatokea mwingine anataka kuhudumiwa na dokta na dokta yeye ana dharura. Unamwambia dokta hayupo ndo anashindwa kuelewa, lakini huduma tunatoa.
Kwa hiyo wagonjwa wa jamii yetu mnaihudumia vizuri.
Eh, hamna shida.
Mbona mimi nasikia kuna malalamiko kwamba lugha sio nzuri, tunawapokea wagonjwa.
Ya lugha.
Kwa hilo kwa kweli
Wewe huwezi kujisemea kwa sababu wewe ndio utakuwa unahusika na
hapana.
Mimi niombe kitu kimoja kwamba serikali hii ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi inatumia fedha nyingi sana, na kwa sababu hiyo lengo kubwa ni kuihudumia jamii, na hizi huduma zinasogezwa kwenye jamii ili jamii iweze kupata huduma bora. Sasa kama huduma hizi zitasogezwa kwenye jamii, halafu ninyi watendaji wahudumu wa afya mkashindwa kuwajali hii jamii ambayo Mheshimiwa Rais anaijali kwa kuleta kituo cha afya, mtakuwa mnaikosea sana. Na sisi Chama cha Mapinduzi hatuko tayari kuona ninyi watendaji mnawanyanyapaa au mnawajibu lugha mbaya wagonjwa. Na hayo sio malengo ya serikali.
Ili muone
Tunakusudia huduma ikisogea na wananchi waweze kupatiwa huduma iliyo bora.
mwanzo
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo naomba nisipate, Mheshimiwa Diwani, niombe yani yasiwepo malalamiko kwa wagonjwa kabisa.
watoka hapo na
Kama huduma hizi zitakuwa zimefika zimesogea, yakawepo malalamiko kwa wagonjwa hawahudumiwi vizuri, aidha wanatolewa lugha mbaya, itakuwa manake ni sawasawa, ni kama vile hatujawasaidia. Tutakuwa tumewaletea majonzi, tumewaletea maumivu. Lakini kama huduma hizi zikiwa lugha zenu zikawa nzuri, mkawahudumia vizuri, maana yake hiki kituo kitakuwa kimeleta tija kwa wananchi wa Ilula. Umenielewa? Yeah, basi.
Namna hiki kwa kifupi, kituo hichi kitahudumia karibu kata 3 mpaka 4.
Ndio.
Malalamiko yalikuwepo kwa watumishi wetu, lakini mimi kama diwani wao nakuwa karibu kuwasiliana na wao moja kwa moja kwamba amefika mgonjwa pale, kuna shida gani?
Sawa.
Lakini changamoto kwa wananchi ni kwamba anapokuja hapa anahitaji ile huduma ya kituo cha afya, alafu wao bado wanatoa kwenye ngazi ya zahanati.
Zahanati.
Hasa mgonjwa kuelewa kwa haraka inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo yeye dawa alizokuwa anazitaka hazitolewi hapa, hawa hawana kibali cha kutoa hizo dawa. Anatakiwa akapate kwenye kituo cha afya au hospitali ya wilaya.
Sawa.
Sasa akielezwa hivyo anakuwa haelewi kwa haraka, lakini huwa anarudi kwa mteja aliyelalamika, namuelewesha kwamba hizo dawa ulizoandikiwa hapa ama ulizokuwa unazihitaji hapo hazipo, ziko ngazi fulani.
Okay.
Na
Na nafikiri pia kwa wewe kwa ngazi yako kama diwani, naamini nimeshafanya mikutano, ni vizuri pia jamii pia ukaielewesha. Kwa sababu wanaweza kuwa wanalaumu labda tupate huduma hii kitu kimekamilika, kumbe kuna huduma ambazo hapa hazipatikani.
ni kweli.
Yeah.
Sawa.
Nafikiri tu itakaa vizuri.
Sawa. Kwa hiyo hili hapa ni jengo la theater na wodi ya mama na mtoto iko hapa.
Basi sawa. Sawa. Tupite hiyo basi.
Hii theater baadaye itatiwa ile nani chini.